Hapo mbele kumkaribisha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili atoe salamu za rambirambi. Karibu Mheshimiwa Spika.
Naam, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye anaelekea kutoa salamu za rambirambi kufuatia msiba wa Mheshimiwa Irene Alex Ndiyamkama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Musa Zungu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Anthony Mtaka, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, familia ya wafiwa, viongozi wetu wa dini kwa maana ya wachungaji, nianze kwa kuwapa pole sana Watanzania wote kwa kumpoteza kiongozi wetu ambaye ametangulia mbele za haki, lakini pia niwape pole sana mama wa marehemu na familia yote kwa ujumla, hasa mume wake na watoto wake. Poleni sana sana sana, na tunawaombea Mungu awatie nguvu mpite salama katika kipindi hiki kigumu. Waheshimiwa wabunge, pamoja na pole hizo nilizozitoa, nimshukuru sana kwa namna ya kipekee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa salamu zake za pole kwa bunge, kwa salamu zake za pole kwa wabunge wote, kwa salamu zake za pole kwa taifa zima la Tanzania kwa kumpoteza mbunge mwenzetu. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa salamu zake za pole, lakini pia kwa yeye mwenyewe kutuheshimu sana na kuja kushirikiana nasi katika ibada hii ya kumuaga mbunge mwenzetu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ushirikiano mkubwa aliouonyesha tangia jambo hili lilipotupata sisi kama bunge. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ushirikiano mkubwa uliotupa. Na pia waheshimiwa wabunge, nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa jambo hili namna alivyolichukua kwa uzito. Yeye alikuwa na familia Dar es Salaam na ameongozana nao mpaka hapa na wamefika hapa salama. Tunawashukuru sana sana Mheshimiwa Naibu Spika na ujumbe wote uliokuwa umeongozana nao. Kipekee pia niwashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa ujumla, lakini wako wabunge wenzetu ambao baada ya kupata msiba huu walisafiri kutoka hapa Dodoma kwenda kuungana na Mheshimiwa Anna Lupembe katika msiba huu. Ninawashukuru pia sana sana wabunge hawa kwa moyo wao huo waliojitolea, na pengine wasimame ili mwafahamu. Wengine wamekaa huku mbele na wengine wamekaa kule nyuma, lakini nawashukuru sana kwa utayari huo mliouonyesha wa kwenda kuungana pamoja na Mheshimiwa Anna Lupembe. Nichukue pia fursa hii kuwashukuru wabunge wote namna mlivyoshiriki kwenye msiba huu tangia ulipotupata. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Na nichukue pia fursa hii kuwashukuru sana viongozi wetu wachungaji. Ninyi mmeongoza ibada hapa, lakini Dar es Salaam pia kulikuwa na ibada. Nichukue fursa hii kuwashukuru wote walioongoza ibada Dar es Salaam, mlioongoza ibada hapa na watakaoongoza ibada Sumbawanga na Mpanda pia. Mungu awabariki sana, kwa sababu tunapokuwa tunakuja kwenye nyumba za ibada huwa hatufahamu nini kitatupata tukitangulia, lakini tunajitia moyo basi hata sisi tunaokuwa tumebaki tukiwaona namna ambavyo mnatukimbilia tukiwa tumelala, basi tunajitia moyo kwamba siku zamu yetu itakapofika basi hamtatusahau. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu waombolezaji, yamesema mambo mengi hapa na mimi nikubaliane nayo, kwa hivyo sitayarejea hayo. Lakini baada ya kuwashukuru, baada ya kuwapa pole, labda nami niseme machache kwa sababu tumepatwa na msiba mkubwa sana. Naungana na yote walioyasema watu kuhusu Irene, lakini jambo moja ambalo ningetamani kulisema kuhusu yeye, alikuwa ni mtu ambaye aliishi maisha yake pengine si kwa maana ya imani, kwa sababu mimi si Mungu, lakini aliishi maisha yake kwa ukamilifu, kwa maana ya ukamilifu huu wa kibinadamu tunaouona.
Alikuwa anaishi na watu vizuri, anaheshimu kila mtu, anamfurahia kila mtu, na nafikiri huo ni mfano mzuri kuiga kwake. Na ndio maana msiba wake umekuwa mzito kwa wabunge wengi na pengine kwa Watanzania wengi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye salamu kwa kila mtu. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na upendo kwa kila mtu, na Irene alikuwa ni mtu mwenye heshima. Kwa hivyo pamoja na yote tutakayomkumbuka, lakini tunamshukuru Mungu kwa zawadi hii ambayo alitupa fursa ya kumfahamu Irene pamoja na yote yaliyozungumzwa hapa. Wakati neno la Mungu likisomwa hapa, limesomwa neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Ayubu 14:1. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye amejaa taabu. Pamoja na taabu hizo, lakini neno la Mungu linatupa faraja katika Ufunuo 14:13 kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika baada ya taabu zao. Maana yake maisha yetu ni mafupi, na hayo maisha mafupi yamejaa taabu. Lakini pamoja na hizo taabu tunatarajiwa kufanya mambo yale ambayo yatatufanya tukakae kifuani pa Ibrahimu. Sasa pamoja na kwamba tuna taabu na tunaenda kupumzika, mimi nikiwa mazingira kama haya huwa namuomba Mungu. Sisi wote tunatarajiwa kwamba tutalala siku moja, lakini huwa namuomba Mungu nisiwe mimi ndiye ninayefuata kwenye foleni baada ya yule ambaye tunakuwa tunamwaga. Bwana Yesu asifiwe. Mnazo sababu nyingi ambazo sitazisema leo, lakini huwa namuomba Mungu nisiwe mimi ndio nafuata kwenye foleni. Pamoja na kwamba tunasema mwenzetu amepumzika, nisingependa kwenda haraka kwenye kupumzika. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na hayo maisha yetu kuwa mafupi, Mungu atusaidie sana tuweze kuishi kwa namna ile ambayo inagusa maisha ya watu wengine tunaowaacha nyuma, ili siku yetu itakapofika ya kulala, basi tuwe nao watu ya kuyasema yale ambayo tumefanikiwa kuyafanya. Na amesema hapa mchungaji, mimi nimemsikiliza, kila mtu anachagua la kwake la kujifunza. Nimejifunza kwamba si maskini peke yao watakaokwenda mbinguni, ni pamoja na wale ambao ni matajiri. Na hata Irene hakuwa katika kundi la watu maskini, lakini hapa tumesikia hadithi zake njema. Nataka kuamini katika msiba huu kila mmoja wetu ajifunze kutenda wema katika hizo siku zake chache ambazo Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Katika uchache huo, sehemu nyingine Biblia inasema miaka 70, mwenzetu hakufika 70, lakini wako watu wanazidi 70. Na hilo litufunze wakati wote kuwa na utayari. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, wapo viongozi hapa kama nilivyosema kwamba tunawashukuru kwa kuja kutukimbilia katika jambo hili zito lililotupata, wapate fursa basi ya kutusalimu, kutoa salamu zao za rambirambi. Nitamwita Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye baada ya kuzungumza basi atamkaribisha Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu baadaye nitakuja kusema kidogo kwa ajili ya utaratibu utakaofuata. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu kwa ajili ya kuzungumza na hadhara hii, lakini pia kumkaribisha Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.